Karibu Tuzo Online.
Tena. Ehe. Ipo gari. Njoo bana. Bosi yangu ina rida. Bosi yangu ina rida. Kwanza bana gari vipi? Acha hapo, acha hapo, acha hapo, hapo hapo. Jamani, sogea kwenye gari iliyoko mbele ya hema jeupe, utapata moto wa baridi kwa shilingi 500. Ukipata katoni nzima ni shilingi 4,900. Unapata moto wa baridi, mwenyeji, pepo na kila kitu. Pia ukipata jezi ni shilingi 10,000. Ngoja, gari ya matangazo inakuja. Gari ya matangazo inakuja na jezi. Tukae kwa kutulia. Asante. Hiyo ndio hamasa hapa, ndio Mbezi sokoni. Kama inakuuma chomoa. Jamani, tiketi zipo, tiketi zipo. Kama unataka tiketi za kwenda uwanjani, tiketi zipo, jezi zipo. Ngoja, gari ya matangazo inakuja, inaleta tiketi, inaleta jezi. Gari ya matangazo inaleta tiketi, inaleta jezi. Aingize gari kwa Livas. Ingekuja kwa Livas kidogo. Au vile vile mwache ile tu.
Ili kutunyong'onyesha tusitimize wajibu wetu wa kwenda Benjamin Mkapa. Mimi niwaambie wanasimba, katika vitu viwili ambavyo mwanasimba unapaswa kuwa na uhakika navyo vitatokea katika maisha yako, cha kwanza ni kufa, cha pili ni Simba kwenda nusu fainali. Jukumu la kuipeleka nusu fainali Simba ni jukumu la kila mwana Simba, ni jukumu la wachezaji wa Simba, ni jukumu la viongozi wa Simba, ni jukumu la kila shabiki wa Simba kuipeleka Simba yake nusu fainali. Hivyo basi tunapaswa kuanzia sasa wanasimba kushikamana, wanasimba kushirikiana, wanasimba kuhamasishana, wanasimba kuhakikisha kila mwanasimba anatimiza wajibu wake kwenye matawi, kwenye makundi, viongozi wa matawi, viongozi wa mitaa, viongozi wa makundi. Ajenda yetu sisi ni moja tu, ni kwenda Benjamin Mkapa, kwenda nusu fainali. Asitokee mwanasimba akaja na mada tofauti. Sisi mada yetu kuanzia hii leo tarehe 4 mpaka tarehe 9 ni kununua tiketi na kwenda Benjamin Mkapa. Hakuna mada nyingine ambayo mwanasimba anatakiwa kuzungumza ndani ya wiki hii zaidi ya mada ya mnyama kununua tiketi na kwenda nusu fainali. Kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mitandao yetu ya kijamii, ajenda yetu ni moja tu, ni mnyama kufanya ubaya ubwela kwenye mechi ya marudiano, twende hatua ya nusu fainali. Asitokee kirusi yoyote akaleta mada nyingine yoyote ambayo haihusiani na jambo hili la mnyama kwenda nusu fainali. Katika nchi hii Simba tumeshafanya maajabu mengi sana. Katika Afrika hii Simba tumeshafanya maajabu ya kutisha. Afrika hii tumeshafanya ukatili mkubwa vibaya mno. Ni sisi Simba Sports Club tulikula bao 4 uwanja Uhuru, shamba la bibi, tukaenda Zambia tukampiga mtu bao 5. Ni sisi Simba Sports Club tulimfunga Horoya bao 7 hapa Benjamin Mkapa. Ni sisi Simba Sports Club tulimfunga Galaxy mabao 6 hapa Benjamin Mkapa. Ni sisi Simba Sports Club tulitangulia mabao 3-0 kipindi cha kwanza, Yakarudi yote kipindi cha pili. Ni sisi Simba Sports hatushindi kupata mabao matatu mbele ya Al Masry. Hii inawezekana na hii tunavuka.
Hey, yaani mimi najua tu au ni ute tu ametuletea mvua, tunakomaa nayo na tutamaliza nayo. Acha inyeshe tu. Wakati kimvua kinaendelea kunyesha, AHMED ALLY anaweka mipango yake sawa. Endelea kununua tiketi kwenye
Asanteni sana. Sasa kwa kuwa tumekuja na ndugu zetu waandishi wa habari hapa na kamera zao ziko chini, kwa hiyo nikisimama hawatonipata sawa sawa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, nizungumze nikiwa nimekaa chini ili ndugu zetu wapate picha vizuri, na kama mmesikia matangazo haya yako moja kwa moja kwa washirika wetu Azam TV. Kwa hiyo tukae chini ili wapate picha nzuri, lakini vile vile waandishi wengine wapate sauti nzuri, lakini kutoka Misri. Na baada ya kurejea moja kwa moja tunaanza maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 9, mechi ya marudiano dhidi ya Al Masry. Mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo wa kwanza pale Suez nchini Misri ulimalizika kwa Simba sisi kupoteza mabao 2-0. Lakini matokeo haya kwa namna yeyote ile si matokeo ambayo yanapaswa kutukatisha tamaa, si matokeo ambayo yanapaswa kutuvunja moyo, na si matokeo ambayo yanapaswa kututia unyonge. Matokeo tuliyopata pale Misri yawe matokeo ya kutupa nguvu ya kuelekea mechi yetu ya marudiano tarehe 9 Benjamin Mkapa.
We maneno yao tumeyazoea, jeuri yao tumeizoea. Wanakuwa Simba kuna kulala, wanakuwa Simba kuna kulala, jamani Simba kuna kulala, wanakuwa Simba kuna kulala. We maneno yao tumeyazoea, jeuri yao tumeizoea. Wanakuwa Simba kuna kulala, wanakuwa Simba kuna kulala. Mchezo kuvipa vipa kucheza na Simba.
Ukweli utabaki ya kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza wa robo fainali, na ukweli mwingine ambao unatakiwa kubaki milele kwenye vichwa vya wanasimba ya kwamba hatujapoteza robo fainali na hatujapoteza nafasi yetu ya kwenda nusu fainali.
We moyo natamani